Kata ya Ngaramtoni, Olmotonyi, kwenye hili eneo la Ngaramtoni, na tupo kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira, na haya ni maelekezo ambayo tuliyatoa kwenye kamati yetu ya usalama kwamba tunahitaji kusafisha mazingira yetu, na tulikubaliana kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wilaya yetu yote ya Arumeru, kwenye mitaa yetu yote, kwenye maeneo yetu yote tutakuwa tunafanya usafi. Na leo mimi nimeungana na wananchi kwenye hili eneo la Ngaramtoni kwa ajili ya kufanya usafi, na tumefika kwenye eneo hili, kweli mazingira ni machafu, mazingira yetu bado hayaridhishi, hali ya usafi bado sio nzuri. Tumepita kwenye mitaro, tumekuta kuna plastiki, kuna chupa za energy, kuna chupa za maji, hali kwa kweli sio nzuri, na hii imepelekea hata wakati mwingine mvua zikinyesha kunakuwa na mafuriko kwa sababu ile mitaro inaziba. Kwa hiyo tumeanza leo kwenye hili eneo la hapa Ngaramtoni, tumefanya usafi. Niwashukuru sana wananchi wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kufanya kazi hii. Hasa tumekuwa na wasafirishaji. Nimeingia hapa asubuhi sana saa 1, nimekutana na ndugu zetu wa wasafirishaji wengi, tumependa tunawaita bodaboda kwenye kituo hiki cha Ngaramtoni. Wamefanya kazi nzuri, tumefanya usafi pamoja, lakini tumekuwa na vijana wa scout ambao tumefanya nao kazi vizuri. Chipkizi, Chama cha Mapinduzi nao wamejitoa, wamefanya kazi nzuri sana. Lakini pia tumekuwa na wananchi wote wa eneo hili. Nimesikitishwa kidogo na wafanyabiashara. Jana tulitoa matangazo kwamba kila mtu atoke tufanye usafi, maduka yasifunguliwe mpaka tutakapomaliza kufanya usafi. Ndugu zangu, mazingira tunatunza mazingira ili mazingira yatutunze. Plastiki tunajua zina madhara makubwa sana kwenye mazingira yetu, na wenzetu hawa wafanyabiashara ndio wanauza vinywaji na zile chupa na za maji pamoja na vinywaji baridi ndizo ambazo tumezikuta zimejaa hapa, lakini wao hawakutaka kutoka kwa ajili ya kuja kufanya usafi. Sasa hapa kwenye haya maduka ya Ngaramtoni ni watu wachache sana ambao wametoka. Ninatoa maelekezo kwa ofisi ya mkurugenzi, idara ya mazingira, kuhakikisha kwamba wale wote ambao hawajatoka kufanya usafi wanapigwa faini na wanakuja kumalizia. Nimesema kwenye maeneo yale ambayo ni mbele ya maduka yao asiguse mtu, na leo jioni nitarudi. Kama watafungua saa 6, watafungua saa 7, wafanye usafi ndipo wafungue maduka, lakini itaenda sambamba na ulipaji wa faini.
Fanya ni muda mrefu kweli hatujakumbuka kufanya hichi kitu, lakini umeguswa, umetutembelea, umekuja kutuamsha na umetuwekea mikakati, nasi tunakuahidi ushirikiano huu ulioutoa, tutakuahidi kwamba tutafuatilia. Mtendaji akiwepo hapa amesikia maelekezo yako, naamini uongozi wa halmashauri uko hapa umesikia maelekezo yako, na ukishasema sisi kazi yetu ni kufanya, kwa sababu unatulinda afya zetu, kwa sababu kufanya usafi ni afya yangu na ni afya ya mwingine. Kwa hiyo naamini huko katika kulinda afya zetu. Mimi ningeshauri kwamba ifanyike mara mbili kwa mwezi, tarehe 15 na tarehe 30. Mazingira yetu yakishaboreka kwa hali ambayo ni ya kiwango vizuri, tunaweza kufanya mara moja kwa mwezi, lakini kwa sababu bado mazingira sio mazuri, tufanye tarehe 15 na tarehe 30.
Mkuu wa wilaya, sisi kama vijana tumepokea maagizo yako na tutayatekeleza kwa kiwango cha juu. Tutashiriki na wananchi, tutashiriki sisi kama vijana kufanya usafi. Kama mnavyojua kwamba vijana ni nguvu ya taifa, ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tutajitolea kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa masafi. Hatutawaacha pia wale wanaotupa takataka ovyo. Sisi kama vijana tutawashika, tutawakamata, tutawapeleka kwa viongozi kwa ajili ya sheria kuchukua mkondo wake, kwa sababu sisi ndio walinzi namba moja. Jumuiya hii ya vijana ni walinzi, sio tu wa chama, wa serikali pia na nchi yao.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa mkuu wa wilaya. Kwa kweli alichokifanya leo tunamshukuru sana, kwa sababu amekuja kutupa hamasa ya usafi. Unajua eneo likiwa safi, hata mteja akija kupanda bodaboda anajisikia raha. Mkuu wa wilaya tunasema asante sana. Mungu aendelee kukujalia afya, utuendelee kutuhamasisha. Napenda kutoa pia rai kwa bodaboda wenzangu, pia tuendelee kuwa wasafi Na tutunze mazingira yetu. Tunavyoendelea tuhamasishe pia na wananchi wetu, wananchi wenzetu wanaotembea barabarani wasitupe makopo ovyo, maana ni uchafuzi wa mazingira.